Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa tunasema Emmanuel, God
Amen. God with us.
God with us.
with us. Shalom.
Shalom Maranatha.
Shalom.
Kwa jina naitwa Prophet Simon, ni spiritual son wa Prophet Joseph, lakini nipo na my sister pia, naomba wenyewe pia wajitambulishe. Karibu my sister.
Emmanuel.
God with us, Emmanuel.
Kwa jina naitwa Shalom Veronica. Kwa neema ya Mungu namtumikia Mungu kama prophetess.
Shalom. Naitwa Naomi, ni katibu msaidizi wa huduma wa Life in Christ Ministries.
Yes. Karibu.
Naitwa Ana Simon Majaliwa. Mimi nilikuja wiki iliyopita ile nikiwa siwezi chochote.
Jina tu kwanza, jina tu kwanza, jina tu. Ana Simon Majaliwa. Mama,
Naitwa Suzana Joseph Mganga.
brother,
Naitwa Fredi Majaliwa.
kama ambavyo mmesikia, narudia tena, jina langu ni Prophet Simon, ni spiritual son wa Prophet Joseph. Nipo na katibu wa huduma pamoja na katibu msaidizi wa huduma, ni Prophetess Shalom, ni Prophetess Naomi, neema ambazo Mungu amewapa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu waandishi wa habari kama ambavyo mmekubali kuitikia wito huu wa presi hii ambayo tuliwaalika kwa ajili ya kuzungumza nanyi yale ambayo tunataka muweze kuyasikia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwamba wasiofahamu au wanaofahamu katika namna ya udogo basi wafahamu zaidi, na wale wasiofahamu basi waweze kufahamu ya kwamba nini ambacho kinaendelea. Lakini awali ya yote tumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuweza kukutana kwa ajili ya kufanya hili ambalo linafanyika, na namtukuza Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, maana yes, sisi kama huduma ya Life in Christ Ministries Zoe tupo katika taifa la Tanzania na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunathamini mchango mkubwa ambao anaufanya katika taifa la Tanzania na tunathamini yes mambo yote ambayo yanaendelea kutendeka katika taifa la Tanzania, na ndio maana hata huduma hii ipo kwa sababu mheshimiwa kuna namna ya utaratibu mzuri ambao anaendelea kuweka, na ndio maana hata sisi tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nathamini uwepo wa serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kama vile maandiko ambavyo yanasema lazima tutii mamlaka ambazo zimewekwa. Mungu ndiye ambaye ameweka. Na zaidi sana naishukuru serikali kwa namna ambavyo inaendelea kupambana kuhusiana na swala hili ambalo limekuja siku hivi za karibuni, nazungumzia habari ya corona. Naishukuru sana serikali kwa ajili ya jitihada na mambo yote ambayo yanaendelea kufanyika kuhakikisha ya kwamba janga hili linaondoka, na kwa neema ya Mungu tukishirikiana na serikali na sisi kama watumishi wa Mungu na sisi kama huduma na sisi kama kanisa tunahakikisha ya kwamba swala hili linafika mwisho kwa neema ya Mungu. Nije katika pointi ya msingi, kwa nini tumewaita? Lengo kubwa la kuwaita ni kuwashirikisha na nyinyi kuwafanya kuwa wajumbe wa habari njema, kupeleka habari njema duniani, kupeleka habari njema kwa mataifa, kupeleka habari njema kwa raia wa Tanzania na hata raia wasio wa Tanzania, kujua nini ambacho Mungu anakifanya mahali hapa. Ukweli ni kwamba kipindi cha Yesu Kristo walikuwa wanatembea sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hakukuwa na vitu kama hivi. Hakukuwa na vitu vya habari ambavyo vinaweza vikatoa habari sehemu moja kupeleka sehemu nyingine kwa urahisi. Lakini leo hii mpo nyinyi waandishi wa habari, vipo vitu vya habari ambavyo vimerahisisha habari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tumewaita, lengo mchukue habari za Kristo Yesu, habari za utukufu wa Mungu ambao unafanyika mahali hapa Life in Christ Ministries Zoe, na kuwapelekea mataifa kuweza kujua kwamba ni nini ambayo yanafanyika mahali hapa. Sisi kama Life in Christ Ministries Zoe tunamtumikia Mungu aliye hai, na ni Mungu ambaye anafanya mambo makubwa ya ajabu na kushangaza kila siku inayoitwa leo. Kila Jumapili tunashuhudia miujiza Mungu akifanya mahali hapa. Sasa tukaona haitoshi miujiza ambayo Mungu anaifanya, mambo ambayo Mungu anayatenda, watu ambao wanatendewa, tukabaki nayo sisi na watu wachache. Tukaona ni vema watu wengi ambao hawajui habari hizi ambazo Mungu anazifanya na mambo ambayo Mungu anayafanya mahali hapa, basi wapelekewe kupitia nyinyi watu wa medias. Ndio maana tukawaita, lengo mchukue habari Na kuwajulisha mataifa. Kuna watu leo hii hapa ambapo tunazungumza wamejifungia ndani, wametafuta msaada, wamekosa msaada, wanashindwa kujua wataokoka vipi au watatoka vipi katika mambo ambayo yanawakabili. Kwa hiyo tukaona kupitia nyinyi, kwa sababu mnakutana na watu wengi na habari zenu zinafika sehemu nyingi, mpeleke habari njema kwamba kuna mahali ambako yale ambayo yanashindikana, basi ukifika Mungu anayatenda katika namna ya wepesi. Kuna watu wanaumwa, kuna watu wanateseka na magonjwa mbalimbali yaliyo magumu na hawajui msaada watapata vipi. Wamekwenda hospitalini, lakini ambao wanahitaji kuyapokea wanayapokea, basi watakapopata habari kupitia nyinyi watafika mahali hapa. Na mfano mzuri ni dada yetu Ana. Dada yetu Ana alikuwa akisumbuka na ugonjwa ambao kujua ni namna gani, lakini ilikuwa ni shambulizi la adui. Jambo lolote lile ambalo mtu analipata au mwanadamu analipata likaleta ugonjwa, likaleta uonevu kwenye mwili wake, ni shambulizi kutoka kwa shetani au ibilisi. Sasa dada Ana alikuwa akisumbuka na ugonjwa ambao haukuwa na tiba, haukuwa ukijulikana ni ugonjwa wa aina gani, na akazunguka hospitalini, hospitali nyingi sana kubwa, akaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutaka msaada wa Mungu, lakini ilishindikana, na mwisho wa siku akawa amebaki nyumbani pasipo kujua atapata vipi msaada. Na baadhi ya vyombo vya habari vilishafika hadi makazi kwake, nazungumzia nyumbani anapokaa na anapoishi, na kwenda kumuoji na kwenda Yesu kuhakikisha kwamba anapata msaada wa lile ambalo linamkabili. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alifanya njia kupitia nyinyi waandishi wa habari, akaweza kupajua mahali hapa. Akaja Jumapili iliyopita, na alipokuja Mungu wetu tunayemtumikia akamtendea, akaponya lile ambalo lilikuwa linamsumbua. Leo hii tuko naye, mtamsikia akielezea lile ambalo Mungu ametenda kwenye maisha yake. Kwa hiyo habari hizi sasa ndizo ambazo tunataka kwamba mambo kama haya ambayo Mungu anayatenda muyapeleke sasa kwa wengine ambao hawajui watapata vipi msaada, ili wajue kuna mahali ambapo wakifika Mungu anaweza kuwatoa katika yale ambayo wanayakabili. Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu tuna dakika chache tunaelekea kwenye ibada. Labda kwa ufupi sana nimkaribishe my sister Prophetess Shalom na yazungumze, atamkaribisha pia my sister Prophetess Naomi, atazungumza kidogo. Baada ya hapo tutakuja kwa dada yetu Ana kumsikia kwamba nini ambacho Mungu amemtendea. Baada ya hapo tutamsikia mama yake, tutamsikia kaka yake kwamba ni yapi ambayo Mungu ameyatenda. Asante sana. Shalom.
Tunamtukuza Mungu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu aliye hai, Mungu ambaye anaishi siku zote, amekuwa ni mwema na amekuwa ni mwaminifu sana. Na kama alivyozungumza kakangu Prophet Simon, hakika tumekuwa tukimwona Mungu kwa namna ya kushangaza na kwa namna ya ajabu sana. Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa ambayo kwa kweli kwa hali ya kawaida unabaki kujiuliza na kutafakari, lakini bado unamrudishia sifa na shukrani ukisema watu wengi sana. So sio Mungu ambaye anasababisha magonjwa, sio Mungu ambaye anataka watu wake wateseke. Na ndio maana kwenye neno lake anasema hatomtupa mtu hata mara moja. Ijapo sisi tunamhuzunisha kwa kiasi kikubwa, lakini Mungu anaturehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, kwa sababu hapendi kuona watu wake wakiteseka wala wakiumia. Kwa hiyo ninyi kama waandishi wa habari, fikisheni habari hizi sehemu Mungu hashindwi, sababu hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Lolote lile ambalo limeshindikanika katika akili za kibinadamu, basi Mungu yupo, anaweza na yani anaponya kabisa. Kwa hiyo tuwe mabalozi wazuri, tufikishe habari sehemu mbalimbali ili watu wajue ya kwamba Mungu aliye hai, Mungu yule ambaye tumemsikia katika Agano la Kale, Mungu tuliyemsikia kipindi cha Musa, kipindi cha Ibrahim, kipindi cha Elijah, kipindi cha Elisha, kipindi cha Isaya, kipindi cha Samson, ndiye Mungu huyo huyo ambaye bado anatenda hata leo na hata kesho. Kwa ni sisi kuwa tayari kupeleka habari njema za Yesu Kristo. Wapo kweli ni wengi wanateseka, lakini nani wa kuwafikishia habari? Nani wa kuwapelekea habari kwamba Yesu Kristo yupo na anatenda? Na Yesu Kristo anachohitaji kutoka kwetu sisi ni imani na ule utayari wa kumpokea na kumruhusu aweze kutenda. Kwa hiyo habari hizi ziwafikie watu wengi, Huko wanakoteseka, ili waweze kufika na kupokea uponyaji wao na Mungu kuwaweka huru moja kwa moja.
Habari kwa kuweza kufika siku ya leo ambayo tuna ushuhuda mkubwa ambao Mungu ameufanya kupitia mtu wa Mungu Prophet Simon, na wenzangu wameongea vizuri sana na kwa msisitizo mkubwa sana. Mi naomba niseme tu kwamba vyombo vya habari tupeleke habari njema. Watu wengi wanahitaji kusikia habari njema. Kuna watu wako vijijini huko. Mtu huwezi ukatoka hapa ukaenda vijijini vingine viko vya ndani ndani kabisa, lakini kupitia chombo cha habari ni neema kubwa sana ambayo Mungu ameiweka sasa hivi, teknolojia kubwa sana. Mtu sehemu yote alipo, awe na simu tu ama redio, anaweza kusikia habari njema. Kuna watu wana matatizo makubwa sana, hawana nafasi ya kuweza kufika, lakini kupitia habari ambayo habari njema ambayo ipo siku ya leo, basi itapelekwa hiyo habari na watu wengi watawafikia na maisha ya watu wengi yatabadilika. Imagine wewe ambaye umefika mahali hapa siku ya leo, chombo chako cha habari kiweze kumfikia mtu na kuweza kumbadilisha mtu maisha yake moja kwa moja, utajisikiaje? Basi tuwe wajumbe, tuwe mabalozi wa kuweza kuwafikia watu na kuweza kubadilisha maisha ya watu kupitia vyombo hivyo ambavyo Mungu amewaweka. Asanteni sana.
Mungu anawatumia sana sana sana. Mungu anawatumia katika namna ya ajabu na kushangaza. Sasa yes, moja kwa moja labda ni kabidhi maiki kwa my sister ambaye ametendewa. Ni ushuhuda. Mungu anawatendea watu wengi, lakini tumechukua hii ikiwa ni sehemu tu ya yale ambayo Mungu anayafanya. Kila Jumapili ni ushuhuda mahali hapa, na sio Jumapili tu. Tuna ibada za makanisa ya makazi ambazo zinafanyika kila Jumatano. Huko nako Mungu anatenda sana, tunaita home cells. Kwa hiyo shuhuda hii ni moja ya shuhuda nyingi ambazo Mungu anatenda mahali hapa. Kwa hiyo tumsikie dada Ana kwamba nini ambacho Mungu amemtendea. Alikuwa anasumbuka, alikuwa anateseka, mwili wake ulikuwa hauhisi kitu chochote, alikuwa hata ukimfinya au ukimuunguza haisi kufanya hivyo, alikuwa hapati choo, mate yake alikuwa akitema chini yanaharibu, yanachubua sakafu kana kwamba ni asidi. Kwa hiyo unaweza kuona alikuwa anateseka kwa namna gani, alikuwa hapati usingizi, alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo tumsikie dada Ana, eh? Karibu dada Ana, karibu dada Ana.
Matendo makuu alionitendea kupitia mahali hapa. Nilikuwa nimelala miaka 3 tangu 2017. Nimezunguka mahospitali mbalimbali mnayoyajua hapa Tanzania makubwa. Yaani ilifikia hatua mimi mwenyewe tena nikawa nasema basi inatosha. Mungu wewe ndio ulonileta na wewe amua ulipangalo wewe. Yaani nilikuwa nishakata tamaa. Lakini wiki iliyokuja kupitia mahali hapa, baada tu ya kupata maombezi, Mungu amenitendea mambo makubwa na ya ajabu. Yaani nashindwa kumtafakari huyu Mungu, bado najiuliza, bado yani najiuliza. Kwa kweli Mungu yupo na anatenda. Na nawaambia wengine waliolala wasikate tamaa pale unapokuwa wewe yani unasema uwezi, imefika mwisho, Mungu ndo anapoanza kufanya kazi. Yaani wewe mwenyewe inapofikia kusema jamani, imefika mwisho, siwezi, siwezi, kibinadamu siwezi, Mungu anaingia na anaanza kufanya kazi. Wiki hii nimeweza kujisuuzia baadhi ya nguo zangu mimi mwenyewe, nguo za watoto wangu nimeweza mimi mwenyewe kusuuza na kuanika. Nilikuwa nimelala miaka mitatu tangu 2017. Nje nilikuwa nikipaona nje, napelekwa Muhimbili, labda mnasikia huku kuna daktari fulani au maspecialist wa mfumo wa mishipa ya fahamu. Wao wenyewe waliniambia mishipa ya fahamu wa haina tiba. Yaani ilifikia hatua unafika Muhimbili, madaktari wenyewe wanakwambia sasa tukutibu nini? Daktari yule unamtegemea kusema hapa ndo nimeletwa nitibiwe, anakwambia sasa tukutibu nini? Mishipa ya fahamu haina tiba. Lakini Mungu amenitendea, nimeinuka, nimeinuka, nimetembea mwenyewe na leo nimekuja kanisani mwenyewe. Namshukuru Mungu kupitia mahali hapa.
Kwa mara ya kwanza dada Ana, Jumapili ukasema ndo unahisi kama umekanyaga chini.
Yaani na kujigundua kwenye nyayo yangu kama nina kidonda.
Huku kwenye nyayo.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kama una kidonda.
Nilikuwa sijui.
Kama ambavyo mnamsikia dada Ana, alikuwa, nilizungumza kwamba hata ulikuwa ukimuunguza alikuwa akiumia haisi kama ameumia, kwa sababu mwili ulikuwa hauna sense kabisa. Kwa mara ya kwanza Jumapili ndipo akaweza kuhisi, kumbe hapa na hapa nimekanyaga, na hata ukimgusa, kumbe huyu amenigusa au huyu amenifinya, lakini mwanzo haikuwa ikiwezekana. Vipi kuhusiana na swala la mkojo?
Leo hii nimepata haja kubwa, yani hata haja nilikuwa sipati, yani na haja yenyewe sio kwamba eti ilikuwa inaniuma ndo nasema naenda kujisaidia.
Leo umepata haja kubwa.
Yani mpaka labda hiyo haja ndogo niende mwenyewe hivi, ni kama ipo ndo naona hiyo. Lakini leo hii nimepata haja kubwa, haja ndogo napata.
Kwa muda gani ukupata haja kubwa?
Unaenda karibia mwaka. Na madaktari wenyewe hospitali walikuwa wanasema sio kitu cha kawaida, haiwezekani, ungekufa tumbo sijui unge na hata wakibinya tumbo langu walikuwa wanasema hamna, mbona hamna tu.
Haja kubwa.
Yaani madaktari wenyewe walikuwa wanaitana kunifanya mimi kama sinema, kujiuliza hiki ni nini, hiki ni nini. Yaani mpaka wewe mwenyewe mgonjwa unaona kabisa huyu ni mwanadamu mwenzangu hawezi kitu. Na mimi mwenyewe kuna hatua ilifikia nikamwambia Mungu, nilipofikia mwanadamu hawezi tena. Hawezi. Yaani nilipofikia mimi mwenyewe mpaka nikawaambia jamani, basi acheni. Kwa sababu kila kilichokuwa kinapatikana tuuze hiki, tuuze hiki, tuuze hiki, haya yote.
Okay. Okay. Hizi ni nini?
Vyeti vyangu vyote.
Hivi ni vyeti ambavyo tunamshukuru Mungu. Asante sana. Hivi ni vyeti ambavyo dada Ana amekuja navyo vya mahospitali mbalimbali.
Na hii ndio hii MRI yangu. Maana baada ya madaktari kuhangaika sana wakasema labda nitakuwa nimepata shida kwenye ubongo. Nikafanyiwa MRI ya ubongo Muhimbili, hii hapa.
Ni vingi sana, ni vingi sana.
Hii hapa.
Na MRA hapa anasema. Kwa hiyo hizi ni evidence ambazo alikwenda hospitali mbalimbali, vipimo vikachukuliwa.
Hii hapa zote.
Kwa hiyo manake ni swala ambalo lilikuwa linawashangaza hata madaktari. Lakini tukirudi kwenye maandiko, maandiko yanasema yanayoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Kwa Mungu hayashindikani.
Ndio maana yalishindikana huko, madaktari Mungu anawatumia. Mungu ameweka, yes, neema na karama mbalimbali. Madaktari ni karama ambazo Mungu amewapa. Mungu anawatumia kwa nafasi yao. Lakini wanadamu kuna sehemu inafika anaweza akagota, ila Mungu hakuna ambako anagota. Kwa hiyo wanaposhindwa wao, linapokuja kwa Mungu swala linawezekana. Na ndio maana hata kabla ya kuja hapa tunawashauri watu kwamba waanzie hospitali, ili mahospitalini wajue, madaktari kwa nafasi zao wajue nini ambacho kinasumbua. Kikishindikana ndipo waje ili Mungu wetu aweze kuchukua nafasi. Kwa hiyo hizi ni evidence wa yale ambayo Mungu ametenda kwa dada Ana, kama ambavyo mmeweza kuona na kusikia. Mungu huyu sio wa kawaida ambaye tunamtumikia. Kulikuwa na swala la mate dada Ana. Ilikuwa mate ukitema kwenye sakafu inakuwaje?
Kwanza mate nilikuwa natema kwenye kopo la Uhai lita 5 lile.
Lita 5.
Lita 5 yani limekatwa kabisa, ndo nakaa hivi. Yanatiririka tu kama mvua, yani yanatiririka na inama tu hivi. Yananitiririka. Mate yale yamepungua na yatakwisha kabisa.
Okay. Amen. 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 Na ilikuwa yakigusa sakafu,
Sakafu inachubuka yote, yote.
sakafu inachubuka. Sasa hivi maana tulikushuhudia Jumapili ukatema mate pale, ilirudi swala la kutema na kuchubua sakafu, halijarudi.
Hapana.
Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya haya. Labda kwa haraka haraka tumsikie mama.
Nikaenda hospitali nikasafishwa. Baada ya kusafishwa nikaandikiwa sindano. Baada ya kuchoma tu hizo sindano, ndo ghafla nilikaanza kupoteza raza mdomoni. Mara nikawa nikitembea nashindwa kutembea, yani naenda naangukiana huko, yani unavokanyaga. Si unatakiwa mtu unavokanyaga chini ujihisi hapa nimekanyaga na una balance, mimi naporomoka huko, yani naanguka. Ndo nilipoona hii sio hali ya kawaida na kuanza kupita mahospitalini. Lakini ninapoonyesha madaktari hizi ndio dawa nilizotumia, wananiambia hizi ni dawa za kawaida, haziwezi kumletea mwanadamu athari za namna hiyo. Madaktari wengine wananiambia ni dawa kweli zimeua mishipa ya fahamu. Kila unapoenda kwa madaktari hupati jibu sahihi. Kwa hiyo mimi mwenyewe tena ilipofikia nikasema ngoja nihangaike kwa Mungu tu, kwa sababu kama hawa ni madaktari wenyewe wanasema mishipa ya fahamu haina tiba, kwa Mungu mimi naamini hamna ugonjwa ambao hauna tiba.
Tumemsikia.
Kabla ya hapo, yani alikuwa yeye imani yake ilikuwaje?
Yes.
Yani ulikuwa unaenda kanisani, ulikuwa Muislamu, ilikuwaje?
Yeye ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Nimezunguka makanisa, nimetembea, nimezunguka tangu 2017. Kakangu, unavolala kitandani mtu si unataka uinuke upone, ufanye shughuli zako. Nimezunguka mimi kila nilipokuwa nasikia huku twende, nauza hiki, natoa hiki, labda ndani, jamani kauzeni tupate nauli, jamani changishaneni, jamani hivi, jamani hivi, jamani hivi. Na kwa kufika hapa kakaangu huyu anamfanya kazi mwenzie, baada ya kumwambia bwana, mimi kichwa kinanipasua, yani tumehangaika mpaka sasa sijui nifanye nini. Ndio mwenzie akaambia kuna sehemu mimi naabudu, hebu twende tumpeleke. Kweli ndo ikafanyika mipango ya usafiri, nikaletwa mahali hapa
Tumemsikia. Tumemsikia. Una watoto wangapi?
na watoto watatu niko nao wote wako ndani,
Au waitwe? Nilianza kuwasiliana na kaka, si ndio? Okay, labda tumsikie kaka kwanza kabla mimi sijazungumza. Nimeliuliza swali lako. Tumsikie kaka kwamba ilikuweje ukapajua mahali hapa na akaweza kufika. Nini kilitokea, ilikuweje? Karibu.
Emmanuel.
God with us, Emmanuel.
Ya mimi ni kaka wa Ana. Huyu anaitwa Ana Simoni Majaliwa na mimi naitwa Fredi Simoni Majaliwa. Ni kwa maana mama yetu ni huyu na baba yetu pia yupo. Huyu ni mdogo wangu, tumehangaika naye kwa hali yake ya kiafya kama alivyowasimulia. Sina sababu ya kusema kwamba alikuwa na ujauzito sijui nini, mmemsikia. Matatizo yake yalikuwa ya muda mrefu, na moja ya watu ambao wamepambana kwenye tatizo la huyu, na kama ingekuwa hana bima ya afya na uhakika Muhimbili tusingeweza gharama kuona madaktari TMJ sawa na kwingineko ambako tulifika. Ni bima ya afya ya kwangu mimi ambayo ofisini nilimkatia ndio ilomsaidia kuweza kuzunguka huko hospitali, lakini mwisho wa siku mimi nikawa kama nimekata tamaa. Mwisho wake mpaka mama, kwa maana bibi mkubwa wetu ananiambia mbona mmeniachia peke yangu? Nikamwambia mama, sio tumekuachia peke yako, tumepata frustration. Yaani unafika mahala una give up. Kumbe kama hujagundua unakuja kugundua kumbe ni roho ya kishetani. Yaani maana yake kama unakata tamaa, kumbe kwenye mapambano hakuna kukata tamaa. Kwa hiyo mimi sasa nikawa nazungumza na mfanyakazi mwenzangu ambaye yeye anapata huduma ya kiroho hapa.
Shemasuzi amefika?
Shema Suzi.
Amefika?
Shema Suzi nafanya naye kazi mimi, yeye ni mhasibu ofisini kwetu, mimi niko kwenye idara nyingine, tuko idara tofauti lakini kampuni ni moja. Nikamweleza, nikamwambia dada Suzi, mimi nimekwama, nimefika mahala hapa kwa maana tumekwenda mpaka tumetoa taarifa za huyu kwenye hiyo Bongo5, kwenye miradi hayo, mpaka watu wengine wametusaidia sijui shilingi 50,000, laki, laki mbili, lakini unajikuta hizo hela mnatumia zinakwisha. Suzi, unasemaje kuhusiana na hili swala la mdogo wangu? Nafikiri ni Mungu aliniongoza kwake. Suzi akaniambia kuna sehemu, kuna huduma, nina uhakika atanyanyuka na atapata maendeleo mazuri, twende. Nikamwambia Suzi, are you serious? Kwa sababu tumekwenda, tumenunua maji ya upako, tumenunua mafuta ya upako, tumetumia hela.
chumvi sijui.
Kuna mahala unanunua mafuta 30,000 sijui upakwe, kuna mahala sijui kumuona mtumishi sijui shilingi laki ngapi. Tumefanya, imefika hatua tukawa maskini. Huyu amekuwa maskini mnavyomuona, maana yake aliuza kila kitu chake cha ndani. Imefika ameuza friji, ameuza vitanda, ameuza nini. Tukiambiwa twende wapi tunakwenda. Tulifika mahala tukasema sasa labda twende kwa mganga wa kienyeji. Bahati mbaya nzuri huyu roho imemuongoza, alikataa kata kata. Alisema mimi ni bora nife nikiwa nina imani ya dini yangu ya Kikristo, sio ni Roman Catholic. Akasema ni bora nife kwa imani yangu kuliko kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo Suzi aliponiambia jitahidi ufike kule, na akaniahidi hata kunipa gari yake kumleta huku. Mwisho wa siku Suzi ananiambia gari inasumbua, yani last week. Sijui tutafanyaje ili uweze kufika kwenye huduma ya kiroho. Nikamwambia hakuna shida, mimi nitapambana kwa kadri ya uwezo wangu. Lakini Suzi ndo alinipa namba ya mtumishi. Kwa hiyo hata mtumishi niliyozungumza naye, mtumishi kwa maana ya Prophet Simon, nizungumza naye hatua kwa hatua, nikamweleza na mdogo wangu yuko hivi na hivi, akanambia hakikisha unakuja naye kanisani, kwa maana kama hao wameshindwa, kwa Mungu inawezekana. Kama hao madaktari wameshindwa, kwa Mungu inafanyeje? Inawezekana. Kwa hiyo Suzi akanisisitiza na Prophet akanisisitiza, na hata Prophet nilipomtumia zile clip za miradi hayo tulizotoa zile, akiwa anatolewa huyu ndani anashindwa kutembea, mama amemshika hivi.
Clip.
Nilipomtumia akaniambia nimeziona, nimeelewa, lakini naomba uje huku.
Lakini kuna kitu ambacho nikifanyia uchunguzi nikagundua ndani yake kulikuwa kuna roho ya kishetani. Kwa nini Prophet alikuwa ananiambia nimtumie clip? Nikitaka kutuma nikikaa kwenye kompyuta ofisini nasinzia. Baada ya muda nasahau. Naweza kukaa kwenye daladala, nikapita kwenye mitandao yote kwenye simu yangu ya kupangusa. Nikitaka kumtumia Prophet na kuja kukumbuka MB zimekata. Lakini mwisho wake siku moja nilikaa nikazungumza nikasema, Mungu naomba unipe roho ya kijasiri, unipe nguvu, namtumia Prophet. Ndani yake kulikuwa kuna roho moja chafu ilikuwa inacheza ndani ya nafsi yangu. Nilipomtumia Prophet akasema njoo, na Suzi akaniambia kisha unafanikiwa. Tukajitahidi tukapata usafiri wa bajaji kwa 30,000 last week, tukaja mpaka eneo hili. Maajabu kwa kweli niliyaona yametendeka. Maajabu niliyaona yametendeka kwa sababu aliombewa akiwa kwanza alipokuja wengi walikuwa wanasema huyu ni mzee kuliko mama yangu. Yaani maana yake amechakaa, amechoka. Lakini leo mnapoona uso wake au sura yake, mnaanza kuona kabisa kwamba anaanza kuwa sasa hata mtu anaweza kumpenda mwanaume mwingine. Maana yake jamaa yake walikwazana kwazana, jamaa alishindwa kuuguza mgonjwa, alikimbia mister wake.
Achana nayo.
Kwa hiyo kama unavyomuona she's beautiful now, kwa maana anakuwa kwenye urembo sasa. Na I hope Mungu atamsaidia. Kwa hiyo mimi naamini tuko kwenye mikono salama, na muamini Prophet, na nimekuwa nikiwasiliana naye kwa message, kwa maana mimi nimeona matendo. Mimi ni kati ya watu wabishi sana kuja kwenye huduma hizi mimi, lakini nimefika hatua nimeguswa, nikasema kumbe haya yanafanyika kweli na anayafanya Mungu. Na leo nimekuja na binti yangu. Next week Mungu akinipa uhai nitakuja na mke wangu. Wiki itakayokuja nitakuwa nimemaliza familia yote. Na hawa nimegombana nao kwa kuambia lazima mfike hapo at any cost, twende kwenye huduma. Labda niongeze la mwisho, kwa nini niwakumbushe watu tumwamini Mungu na kwa nini tujibwage kwenye mikono ya Mungu? Jana na atanisaidia prophet au atanisaidia madada zangu, sijajua kwa Kiingereza wanaitwaje hiyo, manabii wa kike watanisaidia.
Ma prophetess, eh. Manabii wa kike, eh.
Jana nilikuwa nasoma, nilikuwa nimeshika Biblia, nimehangaika, nikasema nataka nipate neno zuri sana la kunipa moyo kuhusu Mungu. Nikajikuta nimeangukia kwenye Luka 18 aya ya kwanza mpaka ya 8. Luka 18 aya ya kwanza mpaka ya 8. Sijakariri vizuri, lakini nimekariri ya kwamba yule mwanamke aliyekuwa anafanya kazi kwa kadhi, akati anamdai fedha kadhi, anakwenda kila saa, kila saa kwenda kumdai fedha kadhi. Kadhi mwisho wake akasema huyu ni ananisumbua, acha nimlipe.
Ni sahihi.
Sawa. Ndivyo Yesu akatoa mfano akasema kama yule mama alikwenda akadai vile, na sisi tutakavyomuomba Mungu kila saa kila saa kila saa, mchana usiku mchana usiku, atasikia maombi yetu. Kwa hivyo sisi tumekuja kwenye mikono salama, kwenye mikono ya maombi na mikono ambayo kuna maneno huwa yanazungumzwa mitaani, huwa wanasema wachungaji wanaigiza, wanasemaga wachungaji si washirikina, si. Mimi sijaona, mimi nimeona matendo ya Mungu. Kwa hivyo na mimi nimeamua from today, from yesterday, I mean kutoka jana nitaendelea kulia na Mungu, kulia na Mungu kama yule dada, yule mama alivyokuwa anamdai kadhi. Na mimi usiku na mchana, mwisho wake ninaamini utakuwa ni mzuri kwetu, na naamini sehemu salama ni kwa Mungu.
Tumemsikia dada, tumemsikia brother, namna ambavyo amezungumza, ilianza vipi akaweza kupajua mahali hapa, na kama amemsikia amezungumzia kuhusiana na mwanamke na kadhi dhalimu, namna ambavyo alimsumbua na mwisho wa siku akapata haki yake. Mungu anataka tuendelee kumlilia yeye kwa lolote lile ambalo tunalipitia, ni yeye. Mwisho wa siku kama ikiwa wanadamu wanafanya wanaposumbuka, manake kwa Mungu ni zaidi. Sasa nije kwenye swali lako kwamba Mike, nije kwenye swali lako kwamba my brother, nafikiri wiki kama tatu hivi alinipigia simu akajitambulisha, anaitwa fulani na ana mdogo wake anasumbuka ni miaka 3 na amezunguka sehemu nyingi sana pasipo mafanikio. Kwa hiyo nikamwambia mdogo wako yuko wapi? Akaniambia yuko nyumbani. Nikamwambia okay, Mungu ni mwaminifu. Akasema ninaweza kukutumia clip ambazo zinamuonyesha akizungumza yeye mwenyewe. Nikamwambia itakuwa ni vema. Kwa hiyo alinitumia clip, nakumbuka ni moja ni ya Millard, moja ni ya Global, kitu kama hicho.
Yes.
Kwa hiyo nikaziona zile clip, kiukweli mimi linisononesha. Nilikuwa na huzuni ya kimungu kutaka kwamba teso ambalo analipitia liondoke.
Na akaniambia kwa sababu imeshindikana duniani. Mimi nikaamini kwa sababu Mungu hajipingi kwenye neno lake. Maandiko yanasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo niliamini ya kwamba ikiwa amesema yeye ni Mungu mponyaji na kila siku nashuhudia akiwaponya watu, niliamini hata dada Ana atamponya. Nikamwambia my brother, neema ya Mungu ni kubwa na yatosha. Hospitalini wameshindwa ni sahihi, wanadamu wameshindwa ni sahihi, lakini mimi naamini ukimleta kwenye nyumba ya Mungu, Mungu anakwenda kumponya. Nilimwamini Mungu mahali hapo. Na tukawasiliana, akasema basi nitafanya jitihada, nitajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata usafiri wa kuja. Nikamwambia my brother, kwa vyovyote vile, hata kwa kushirikiana huyu mtu nini aje, Mungu aweze kumponya. Kwa neema ya Mungu ndipo akaletwa Jumapili. Ameletwa, nilimpokeaje? Nilimpokea okay, au huduma kwa ujumla, kwa sababu mimi nilikuwa ninaomba mahali fulani. Wakati wa ibada ilipoanza, ilipofika, nilikwenda madhabahuni. Kwa alipokelewa akiwa anashikiliwa huku na huku, hawezi kutembea, akiwa na udhaifu huu ambao amezungumza, akawekwa kwenye kiti kwenye ibada. Kwa hiyo tayari nilikuwa najua kwamba kuna mtu ana udhaifu anakuja na Mungu anamponya leo. Niliamini. Kwa nini? Kwa sababu maandiko anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa naifanya kazi ya Mungu, naamini kile ambacho ninakifanya. Ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa na maandiko anasema kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Niliamini kwamba leo Mungu atanitumia na dada Ana atapona Jumapili iliyopita. Kwa hiyo baadaye nikaliambia kusanyiko kwamba kuna kitu kinatokea leo. Something is about to happen. Nikawaeleza, na muda ulipofika nikawaambia okay, kanisa tusimame, tuanze kuomba, tumshukuru Mungu kwa ajili ya lile ambalo Mungu anakwenda kulifanya. Niliamini, naomba nisikilizwe, niliamini ya kwamba Mungu anafanya. Kwa hata maombi yangu nililiambia kusanyiko kwamba tumshukuru Mungu. Kuna kuomba kwamba Mungu fanya, alafu kuna kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru unafanya. Ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi moja kwa moja niliamini kwamba Mungu atatenda, ndio maana maombi yakawa katika kumshukuru. Kwa tukamshukuru. Kwa nini maandiko anasema Wafilipi 4:6, tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba, kusali na kushukuru, na haja zetu na zijulikane na Mungu. Kwa kuna kuomba, kuna kusali, kuna kushukuru. Kwa niliongoza maombi ya kushukuru nikiamini Mungu anakwenda kumponya. Tukafanya hivyo kusanyiko, akaitwa mbele, akawekwa kwenye kiti, nami nikafika kwa ajili ya kumuombea Mungu aweze kumtendea. Na nilipokuwa nikimuombea, nguvu ya Mungu ilimchukua akaanguka chini, nikaamuru watu wamsaidie wamweke chini. Wakamweka chini, nguvu ya Mungu ikaanza kufanya kazi, akaanza kugaragara pale chini, na mwisho wa siku baada ya kuwekwa huru, yeye mwenyewe akainuka, yeye mwenyewe akaokota nguo yake, yeye mwenyewe akaanza kulia kumtukuza Mungu, kwa sababu Mungu akawa tayari amekwisha kumponya. Hivi ndivyo ambavyo nilimpokea na hivi ndivyo ambavyo Mungu alimtendea, na leo hii dada yetu Ana na familia yake wako mahali hapa wakimtukuza Mungu. Tukaona ni vema sasa jambo hili na nyinyi mfanyike kuwa wainjilisti, mkainjilishe, mpeleke habari njema ili watu wakapate kujua kwamba yale ambayo yanawasumbua wasikate tamaa. Wanapofika mahali hapa, Mungu mponyaji atawaponya na kuwatendea kama ambavyo amemtendea dada Ana. Nafikiri nimeeleweka. Maswali machache kabla hatujaelekea kwenye ibada.
Shalom.
Shalom mama.
Emmanuel.
God with us, Emmanuel mama.
Jina langu naitwa Suzana Joseph. Napenda kumshukuru Mungu kupitia mahali hapa kwa Nabii Simon. Kwa kweli Mungu ametutendea mambo makubwa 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 mno. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa kumkomboa Ana katika utumwa ambao walikuwa nao kwa miaka 3. Jingine ninamshukuru sana kwa leo saa 11 aliniamsha, mama, nasikia kama tumbo kama sijui nini sielewi. Akaenda akachukua maji yake akaenda kujisaidia. Mimi nikawa nimekaa mlangoni namsubiri. Alipotoka kwa kweli hata hajanificha na inabidi tu niwaambieni ukweli. Akaniambia, mama, nimetoa maji meusi ambayo sijawahi kuyaona. Mimi pale pale sikutaka chochote, nikasema Ana, tumshukuru Mungu umefunguliwa. Baada ya hapo mimi nikaingia ndani, nikawa naendelea na mambo mengine ya kumuomba Mungu katika sala zangu. Basi baadaye natoka namkuta ametoka kuoga. Namwambia, mbona umeoga vipi? Anasema Bahati mbaya mama, choo kilitoka tena, kikatoka tena, kikatoka tena. Kaambia ana umefunguliwa, tumshukuru Mungu. Mungu ni mwema, kwake hakuna lisilowezekana, jinsi alivyotuambia kwamba ukiniita nitakuitikia, ukiniomba nitakupa. Na mimi napenda kushukuru sana. Kwanza napenda kumshukuru sana Shemasi Suzi kwa upendo wake,
Hajafika?
maana angekuwa hana upendo asingeweza kumwambia Majaliwa kwamba kuna kanisa hili na hili na mimi naabudu twende, lakini kamwambia tumekuja, na kweli Mungu ametunyoshea mkono wake.
Hajafika.
Sasa hivi tunamshukuru sana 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 sana. Kilichobaki ni ana Mungu kumpa nguvu ili aweze kutenda ambayo alikuwa anatenda kabla ya kuumwa, kwa sababu alikuwa mtu wa biashara zake na mambo yake mengi. Kama mlivyosikia, akapoteza vitu vyake vingi kwa ajili ya tiba, kuhangaika huku na kule, nauli lakini madam Mungu amemfungua, Mungu amemponya, na mimi naamini alivyovipoteza atapata mara nyingi zaidi alivyopoteza. Kwa kweli pamoja na kuwa namshukuru sana Mungu, bado huyu Prophet Simon sijajua, sijui Simon wa Kilene, sijui Simon gani, lakini sina la kusema, namshukuru sana sana sana, pamoja na watendakazi wote wa kanisa hili nawashukuru, pamoja na nyinyi
Amen.
watumishi wa vyombo vya habari ninawashukuru sana. Na mimi naongeza tena, katangazeni habari njema, Mungu anaweza, Yesu ni Bwana, yule yule wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo yupo hapa. Hachaguliwi mtu dini, kabila wala rangi. Ukiamini tu unakuja unapokea unaloliomba. Asanteni sana, mimi nawashukuru wote kwa pamoja.